Wakati hayo yakiwa ya Kariakoo, gazeti la Mwananchi
Mwenye ukwasi.
Rabe.
Mwananchi limeandika saa 5 mgomo machinga simu 2000 DC alivyofukuzwa.
Na bwana.
Sasa kwa takriban saa 5 jana, shughuli za uzalishaji mali unaambiwa katika kituo cha simu 2000 Dar es Salaam zilisimama, huku wafanyabiashara wakifunga maduka na kugoma, na jitihada za mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko kutafuta ufumbuzi ziligonga mwamba baada ya kufukuzwa na mabango. Sasa baadaye ikabidi aende Chalamila pale.
Sema Bomboko bwana.
Mambo yake mazito. Na Bomboko hamtaki bwana.
Bwana wewe
Mimi sio mara ya kwanza kwa Bomboko kukutana na hali hii.
Bomboko amekataliwa yeye.
Bomboko hiyo.
Bomboko amemkataa yeye.
We bwana we Bomboko.
Yeah.
Hawamtaki Bomboko. Bomboko, tupishe Bomboko.
Bomboko imekuwaje Bomboko?
Yani Bomboko ni mteule wa rais.
Tupishe.
Sasa watu wanamwambia Bomboko hatukutaki.
Maana yake
Maana yake Mheshimiwa Rais inabidi atafakari tu kwa sababu
sasa sasa nakuja kwanza kama katika Bomboko sasa njoo bosi wa Bomboko.
kwa nafikiri kilichotokea nini? Bomboko hajaanzia hapo. Ashaenda kwenda soko la Mabibo pale.
Wakamtoa, wakamtolea nje.
Akaenda Chalamila. Akaambia mimi mkuu wangu wa wilaya anakuja hapa mnamfukuza nyie nani?
Akaanza kwanza kuwapaka kwanza.
Akawaweka vizuri kwanza. Mshike mshike mtie nanga pale, aliongea maneno fulani hivi.
Ya shombo.
Baadaye
Ndio akatafuta suluhisho.
akaenda suluhisho.
Na jana
Jana akaenda moja kwa moja kwenye suluhisho. Shombo hajazimwaga.
mwisho.
Ile si unajua mtaalamu wa lugha Chalamila.
Kwa hiyo akaenda akawaambia bwana, kwanza mlichosikia kwamba ile soko linaondoka kweli.
Yaani ndio hapo sasa ujue kwamba Chalamila mtaalamu wa lugha.
Kaanzia kwamba hii
Kwamba nyie sikilizeni.
ehe
Yaani hicho mlichosikia hicho.
ndio ukweli wenyewe.
Ila yale nakumbuka kwamba huku Bomboko ilifika pahala alikuwa anawauliza waandishi wa habari kwamba aliwaambia hapa panauzwa nani? Hapa panachukuliwa nani? Habari hizo wamezipata wapi? Wamesikia kutoka kwa nani?
Lakini wakati Bomboko anasema maneno hayo, ukumbuke Ndimu, mkuu wa mkoa alikuja pale akasikia akasema bwana kwa 100%
Ni
Hiyo ya baadaye.
baadaye sasa
Chumvi vipi?
alipokuja akaambia sikilizeni, hayo mliosikia kama ngoma inaondoka, true story.
Maiti imechana sanda sasa. 100%.
bwana wewe.
Kwa hiyo kwanza akaanza kumkataa Bomboko kwanza.
Asubuhi tu.
Kaona hapa nikienda na staili ya Bomboko, stoboy.
Na pesi yake huyu tunadondoka wote.
Kaona nikiingia na pesa ya Bomboko.
Stoboy. Hapa mimi nakuwa kulia, alafu kwanza naweza kuambia sikilizeni, niliosikia true story. Tuanzie hapo. Tuna hapo panaondoka.
Sio kama Gilba. Yani ni ukweli halisi. Ila sasa
Tunaanzia hapo.
baada ya kumalizana na nyinyi kwamba hiyo sio uzushi, sababu Bomboko mwanzo alikataa, ujue ukifuatilia mahojiano yake, akaambia
Ushasema mzee. Nikamwambia nani? Umesikia wapi?
umesikia?
Wewe umesikia wapi? Bomboko amekwambia nani?
Bomboko, umejuaje?
Umejuaje?
Sasa kumbe bwana hizi taarifa baada kumfikia mkuu wa mkoa bwana, wewe Bomboko kwani
Hapa nitazama hapa.
mimi sikurushia hata boya. Oya, hiyo mloambiwa bwana 100% ni true story.
Sikilizeni kwamba true story.
Picha linaanzia hapo. Watu ni kweli.
Kazi ya juu. Kazi ya juu.
Ni kweli kabisa. Hamna ubishi. Ila sasa baada ya kwenye vikao vya ofisi ya huyu bwana mkubwa hapa, Bwana Bomboko na wenzie, maana niliwaambia wakae. Wakimaliza waje ofisini kwangu ili na mimi ofisi yangu iweke kwenye mzania ipime Alhabibi Shezo Bomboko na timu yako ya madiwani na kila kitu. Hili mnalolileta lina tija kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa sasa.
Ndio.
Lakini mkuu wa mkoa akawaambia ndugu zangu wa simu 2000, jamani mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi, pamoja na kwamba hilo swala 100% ni kweli, hilo swala ofisini kwangu halijafika.
Ndio.
Japokuwa ni kweli.
Japokuwa ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo haliwezi likawa na ukweli, pamoja na ukweli wake haliwezi kutimia kama halijapita kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Ndio tafsiri yake.
Kweli ikifika kwangu tutajua.
Na kwa hali ile wale mabwana wametoa maelezo yenye kina. Kama bwana hapa siku ya mita hizi zikiondoka, soko hapa mali yao, stendi hii ikiondoka mali yao, karakana hapa watakuwepo watu 50 tu.
Ndio.
Stendi ndio inafanya ili soko hapa linaendelea. Kwa hiyo bwana ndugu yetu Chalamila kamkataa ndugu yake kwa nia njema tu.
Ndio.
Sio kwa ubaya. Hajamfitinisha. Na ametoa sababu zake.
Yeah.
Kurasa za magazeti.